Lakini fikiria, nyinyi ndio wasomi. Juzi mama ameenda kukopa 1.3 trillion deni, na tuna majengo hivi sasa ya madarasa, ya vituo vya afya ambayo yanajengwa kwa tozo. Hivi ipi bora? Sisi Watanzania wa miaka 60 ya uhuru kuzidi kukopa na madeni, au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka? Ni lini sisi tutafanya wenyewe? And how? Tutembeze bakuli, ndio heshima. Tukishakopa tunapiga makofi. Sisi wakukopa kila siku, tukasema pitisha tozo, anayetaka asiyetaka pitisha tozo. Lazima tuanze kujenga wenyewe. Nani atatufanyia? Yuko wapi huyo mjomba? Tukapitisha. Sasa 2025 mtaamua. Mkitoa waliopo nayo sawa, waje watakao kwa kazi yao kwenda kukopa, endapo hiyo ndio namna ya kurani nchi. Hivi sasa deni letu 70 trillion. Hivi nyinyi si wasomi? Is that healthy? Kuna siku nchi itapigwa mnada hii.
Naam, karibu sana katika channel hii ya Real Media. Ni sehemu sahihi ya wewe kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani ya nchi ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia swala la kisiasa lilivyokaa hapa nchini Tanzania. Na hii ikimuhusu Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai, ambaye pia kuna video ambayo nimewekwa hapo mwanzo, nafikiri umeisikiliza. Job Ndugai akizungumzia kuhusiana na namna ambavyo nchi inaingia katika madeni kuweza kukopa na kuweza kutekeleza miradi yake. Lakini sasa pamoja na kauli hiyo ya Ndugai, kuna wanasiasa wengi nguli hapa nchini Tanzania amejaribu kutoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho Job Ndugai amesema. Mmoja kati ya watu ambao wamezungumza chochote ni Godbless Lema, ambaye amesema kwamba tofauti yetu kubwa na Samia Suluhu Hassan iko katika madai ya uhuru wa kisiasa, demokrasia, katiba mpya na haki za wafungwa wa kisiasa, akiwemo mwenyekiti Mbowe. Lakini kama kuna ugomvi kati ya Job Ndugai na Samia Suluhu Hassan, bila shaka anayepaswa kudaiwa ni Samia Suluhu Hassan. Ndugai ni mzigo mzito sana katika nchi hii. Hayo ni maoni ya Godbless Lema. Godbless Lema huyu akizungumzia kuhusiana na kile ambacho Job Ndugai ameweza kuzungumza. Kwa hivyo hayo ni maoni yake tu, yeye maoni yake bwana Godbless Lema kuhusiana na kile ambacho Ndugai ameweza kukizungumzia. Kwa mtu mwingine pia ametoa maoni yake kuhusiana na hilo ni Fatuma Karume. Naye Fatuma Karume amesema kwamba ndio Job Ndugai kairoga katiba, kairoga demokrasia, kahakikisha kawatupa kina CDM nje ya bunge, yani maana CDM akimaanisha Chadema, nje ya bunge ili washughulikiwe na polisi wa Magufuli mitaani. Kumfukuza Lissu, kahakikisha mjadala wa kupiga Lissu, kupigwa risasi hauendelei. Leo mimi namwamini Job never. Huyo Fatuma Karume amezungumzia issue hiyo ya Job Ndugai. Lakini pia ameendelea akisema kwamba maswali je, Job na wenzake wakisha discredit Samia Suluhu Hassan kwa hoja dhaifu ya mikopo, mnaelewa watakuleteni rais gani? Mnadhani bila ya katiba mpya mtapata rais mnayemtaka au rais wanaomtaka kina Job? Mara hii mmesahau Job ndiye aliyetaka kubadilisha katiba ili Magu aendelee. Hayo ni maoni yake tu ya Fatuma Karume. Fatuma Karume huyu ni mwanasheria nguli kutoka pale visiwani Zanzibar. Hayo ni maoni ya watu hawa wawili, lakini mjadala huu utaendelea tena baadaye. Kwa sasa hakuna cha ziada. Endelea kutizama channel yako ya Real Media. Bye bye.